Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK mwenye kazi moja tu ya kukuletea wewe habari na taarifa zote kila zinapotokea. Leo nimekuletea hili jipya ambalo linadaiwa na kuongelewa sana na wengi haswa kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu kuambiwa na yeye au kutakiwa kushinikizwa kujiuzulu. Hili linaanza kuonekana muda mfupi baada ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Justin Ndugai kutangaza kujiuzulu nafasi hiyo. Job Ndugai alijiuzulu baada tu ya wengi huko mitandaoni kuonekana wakimzonga kwa pamoja kuwa ajiuzulu, ikiwa ni viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM na wanasiasa wengine wa kawaida. Sasa nini kinaendelea au chanzo cha haya? Baki na mimi kwa taarifa zaidi. Niwakumbushe wafuatiliaji wetu ambao bado hamjasubscribe, msubscribe sasa ili msiwe mnapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Siku kadhaa hapo nyuma baada ya aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Joseph Ndugai kuongea maneno kadhaa akionekana kupinga mikono iliyokopwa na taifa la watu mbalimbali mitandaoni waliojitokeza na kuanza kumshambulia wakimtaka ajiuzulu. Ndani ya watu hao kulikuwepo na wabunge wa kawaida, viongozi wa serikali, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, makada wa chama, viongozi wa dini, wanasiasa na kadhalika. Pia walikuwepo wanasiasa wa upinzani, ambapo kati ya wanasiasa hao alikuwamo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Kanda ya Kaskazini ambaye pia alikuwa mbunge wa Arusha mjini kipindi kilichopita, Godbless Lema, ambaye yeye aliposti na kuandika: kama ukitafakari kwa maarifa na akili vizuri, ulipaswa kujiuzulu jana, lakini baada ya kauli za rais leo unapaswa kujiuzulu, sio zaidi ya leo. Jana ndio siku iliyofanya matanga ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya hayo yote, baadaye tuliona Ndugai akiamua kujiuzulu na kuachia nafasi hiyo ya spika. Sasa baada ya Ndugai kujiuzulu, wanasiasa hao na baadhi ya wanaojitambulisha kama wanaharakati wameonekana kumtaka pia Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kujiuzulu. Baadhi ya walioandika au kusema juu ya PM kujiuzulu pia ni Godbless Lema, mbunge wa zamani wa Arusha, ambaye yeye aliposti picha ya Waziri Majaliwa na kuandika hivi: msaidie rais kuunda serikali yake, jiuzulu ili aweze kupata waziri mkuu anayetokana na katiba ya nchi. Nafikiri mwanasheria mkuu wa serikali akushauri vyema. Lema alianza kwa kuandika hivyo, lakini siku moja mbele akaposti tena picha ya Mheshimiwa Majaliwa na kuandika: wenzako wanataka kiti chako, wanakuombea mabaya. CCM mna uadui ndani yenu mkubwa, sisi sio maadui zenu. Imarisheni demokrasia ili mpunguze majungu na kutafunana. Watu wenu wamekosa wajibu katika siasa na wanatazama vyeo kama ajira. Maadui zako wanapambana kwa bidii kubwa. Mtazamaji wa Limo Media, hayo ni baadhi ya machache walioandika wanasiasa hasa wa upinzani huko mitandaoni kumuhusu Mheshimiwa Waziri Mkuu, japo wapo wengi walioandika juu ya haya. Ikiwa bado sisi hatujafahamu nia yao thabiti, kwani nafasi za uwaziri ni nafasi ya kuteuliwa na rais na ni nafasi ya pendekezo la Mheshimiwa Rais. Akiona fulani ananifaa sehemu fulani, basi anamweka akamsaidia mahali hapo. Niachie maoni yako kwa lolote juu ya haya yanayoendelea huko mitandaoni. Lakini sisi Limo Media tunawaambia watendaji wote walioteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wachape kazi na kufumba masikio. Mti wenye matunda ndio upigwao mawe. Mimi ni Ines JK wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.